Kumbusha somo lisemalo kufanyika wana. Naomba useme kufanyika wana wa Mungu. Na tunaangalia maeneo gani katika ile eneo somo hili la kufanyika wana? Moja, nafasi yetu kama wana wa Mungu, na mbili, mamlaka yetu kama wana wa Mungu. Yesu na asifiwe. Kama watoto wa Mungu, Mungu anataka tutambue nafasi yetu tulionayo kwake. Haleluya. Tusiishi kama watoto wa jirani. Mungu ni baba yetu halisi. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Mungu ni baba yetu halisi. Kama kuna kitu Mungu ameweka moyoni mwangu hizi siku za miaka ya karibuni hapa, ni kuhimiza kanisa, mshirika mmoja mmoja, kuwa na mahusiano ya binafsi na Mungu. Halo? Mahusiano ya binafsi wewe na Mungu, yale mahusiano ya ndani, mahusiano ya karibu, ukitambua nafasi yako kama mtoto wake na ukitambua mamlaka ulionayo kama mtoto wa Mungu. Tuna ujasiri wa kuingia huko kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Nimesema haleluya. Ilifungua mlango wa mahusiano ya kibinafsi kati ya Mungu na watoto wake bila kupitia kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Tutaombeana sawa, tutafundishana sawa, lakini Mungu anataka kanisa la watu wanaojua kuomba, kanisa la watu wanaojua kusoma neno na kujilisha neno la Mungu wao wenyewe. Paulo anasema iko siri ambayo tangu zamani Mungu aliificha, tangu zamani za milele, lakini sasa hii imefunuliwa kwetu. Haleluya. Hii ni siri gani? Anasema inapatikana kwenye mafundisho, kwenye Injili ya Yesu Kristo. Ndani yake kuna hazina, siri ambayo tangu milele Mungu aliificha. Alafu Paulo anasema aliiazimu kwa ajili yetu sisi leo. Hebu sema ni kwa ajili yangu. Kuna maneno ya Mungu kwa ujumla kama hivi ninavyofundisha, na kuna neno la Mungu specific, mahususi kwa ajili yako. Mungu angetaka aseme na wewe unapokuwa na wakati wa kulipitia neno lake wewe kibinafsi. Kuna swala la kujua kwa kichwa, lakini ni swala jingine siri hii kuwa maisha yako. Nirudie tena. Ni kitu kimoja kujua Kristo ndani yako, tumaini la utukufu, kwa kichwa, kwa sababu tangu Sunday school tulijifunza hivyo, lakini ni jambo lingine siri hii kuwa maisha halisi kwako. Hii ndiyo imebeba nafasi yetu katika Mungu. Hii ndiyo imebeba mamlaka yetu katika Mungu. Siri hii ndiyo ambayo imebeba nafasi yetu katika Mungu na ndiyo ambayo imebeba siri ya mamlaka yetu katika Mungu. Unajua wewe hapo ulipo, wewe sio wa kawaida. Hebu sema tena, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema mimi sio wa kawaida. Shetani anajua mimi sio wa kawaida. Na mbingu zinajua mimi sio wa kawaida. Unajua ni vyepesi mno kujua wewe sio wa kawaida. Kama Mungu aliamua kuacha mbingu aje afe akupate wewe, wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe. Sema tumetokana na yeye. Wangapi unaamini umetoka kwake Mungu? Maana kama hauamini hiyo, maana yake umetoka kwa shetani. Na shetani hana sifa ya kuumba, maana sio asili yake kuumba. Yeye ni kiumbe, aliumbwa. Muumbaji ni mmoja tu, Mungu wetu aliye hai. Shetani huwa anakopi vile ambavyo Mungu ameumba kwa kutumia vingine ambavyo Mungu ameviumba ili naye atoe kopi yake, lakini Mungu anatoa kwenye hakuna na vinatokea vitu vikawepo. Palikuwa hakuna kitu, akasema pawepo ndege. Hakuchanganya majani na udongo kutoa ndege, alitamka kutoka hakuna kikatokea kitu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Nasema huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Huyo ndiye baba yetu tunayemtumikia. Ukiwa na baba wa aina hiyo lazima utembee kifua mbele. Kama mtu mmoja amenielewa aseme amina iliyojaa.
Tumaini la utukufu. Tumetoka kwake. Ina maana tumeumbwa kwa sura yake, maana yake ni tabia yake, tunda la Roho. Tumeumbwa kwa mfano wake, kwa maana ya mamlaka. Mtu mmoja aseme mamlaka. Kwa hiyo kwa sura yake tabia, mfano wake mamlaka. Sisi kama watoto wake tunatembea na hivyo vitu viwili, tabia yake na sura yake na mfano wake, mamlaka. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, mbingu zikikuangalia, haijalishi unajitambua au hujitambui, mbingu zikikuangalia zinaona sura na mfano wa Mungu duniani. Hebu mtu mmoja aseme mamlaka. Mbingu zikituangalia, shetani akituangalia, anaona sura na mfano wa Mungu unatembea barabarani. Haijalishi unajitambua au hujitambui, hiyo ni kesi yako. Usipojitambua utapoteza haki zako za msingi, lakini Mungu anakujua wewe ni mtoto wake. Narudia tena, Mungu anakujua wewe ni mtoto wake. Haijalishi unajitambua au haujitambui, wewe ni mtoto wa Mungu, sura yake, mfano wake, popote ulipo unamwakilisha yeye. Na ndio maana kanisa mnaweza mkauziwa eneo ambalo watu wanalikimbia, alafu nyie mnaingia pale mnavunja ile roho, jengo linainuka na wananchi wanajenga maeneo yale. Kwa nini? Tuna mamlaka. Hebu sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Daudi alipopevuka, wazee wa Hebron walimwendea wenyewe wakasema, njoo ututawale Mungu wangu. Ukifikia level umemachua, umetembea na Mungu, umejitambua, watu watakuhitaji wenyewe, hauna haja ya kujipigia debe. Sema amina iliyojaa. Nasema sema amina iliyojaa. Watu wataona kilichomo ndani yako. Akapiga miaka 7 Hebron. Wazee wa Israeli wakaja wakasema, tangu nyakati za Sauli wewe ndio ulikuwa unaingia na kutoka mbele yetu, njoo tutawale. Kwa hiari yao wenyewe wakamsimika, na alitawala miaka 40, hajawahi kushindwa vita hata moja. Unataka kuwa mshindi? Jitambue. Vinywa vyetu, uwepo wetu ni muujiza. Sasa uje ujumlishe na Roho Mtakatifu juu yako, wewe sio wa kawaida. Ukilitambua hilo, hautahitaji mpaka awepo mwinjilisti fulani ndipo mtoe pepo au uombee mgonjwa, kwa sababu wewe mwenyewe asili yako ni kama ya baba yako, kutia uzima. Na bado amekuagiza nenda sasa kwa mamlaka nyingine ya Roho wangu, weka mikono, fanya hiki, fanya kile, kanyaga nyoka na nge, popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa hapo. Kama nisema na watoa wanyonge mavumbini, tusisome tu shuhuda za wengine, iwe maisha yangu, niwe na ushuhuda wa kusema. Kama nabariki wengine, kama naokoa watoto wa wengine, familia za wengine, huyu ni Mungu wangu. Achana na ile Mungu wa baba yangu sijui mtume nani, Mungu wa baba yangu sijui mtume nani. Hakuna. Kama yeye na baba yake amefanya hayo, na mimi nataka niwe na baba yangu anayefanya hayo. Hatutembei kwa anwani ya jirani, hapana. Ni baba yangu, pazia lilipasuka, nataka nikutane naye humo ndani. Kabla sijaondoka duniani, kuna mahali lazima nifike.